Wasanga ni mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu. Wasema gonga gogo usikie mlio wake. Ni mwalimu wako mwelekezi wa kipindi cha leo, Mwalimu Yusuf Bahati. Nakukaribisha sana kwa somo letu, nikikumbusha kuwa zidi kuandamana nasi ili uzidi kuelewa kina na uzito wa mambo mema ambayo tunazidi kukuandalia. Basi somo letu ni kuhusu msamiati, ambapo tutaangazia msamiati wa vimelea na msamiati wa vikembe, ama kuhusu vikembe. Kwa hivyo tunapozungumzia vimelea, najua vimelea ni wadudu wanaotegemea viumbe wengine, ama vile vile tunaweza kuwa na vimelea ambao huathiri mimea. Tunaweza kuwa na vimelea binadamu, tunaweza kuwa na vimelea tofauti tofauti, lakini katika somo letu tutaangazia vimelea kama wadudu wanaotegemea viumbe wengine ili waweze kuishi. Na vimelea hawa huwa wanasababisha athari kuu kwa kiumbe. Na tunapozungumzia vimelea hawa tutaangazia moja kwa moja, ambapo wa kwanza kabisa tutaangazia kupe. Tunaposema kupe ni kimelea anayevamia mifugo, baadhi ya mifugo wanaofugwa. Mfano wa mifugo wanaoathirika kwa kupe tuna ng'ombe, mbuzi na kondoo. Na kupe hawa huwa wanaangamizwa, ambapo labda wanyama hawa wanapelekwa majoshoni. Kwa hivyo ukiulizwa kupe ni nini, utasema kimelea anayefyonza damu ya mifugo, anayefyonza damu ya mifugo kama uzungumzie ng'ombe, mbuzi au kondoo, yule ndiye kupe. Tukija kiroboto, tunasema ni kimelea anayependa kuishi sehemu zenye vumbi, hupenda kurukaruka na kufyonza damu ya wanyama. Hata binadamu huathirika kwa viroboto hawa. Japo hupenda kuishi kwenye vumbi, utapata baadhi ya wanyama kama mbwa wakiathirika kwa viroboto hawa, huishi kwenye miili yao, lakini baada ya kufyonza damu wanarukaruka na kukaa kwenye vumbi. Kwa hivyo tukija chawa, tunasema ni kimelea anayepatikana kwenye nywele chafu au nguo chafu. Na kimelea huyu ama vimelea hawa chawa huwa wanafyonza damu hususan kwa binadamu. Tukija kunguni, kunguni ni kimelea ambayo hupatikana vitandani, ama vimelea hawa huwa wanafyonza damu na huishi vitandani. Na hasa tunapozungumzia vimelea hawa, ningetaka ujue namna ya kujiepusha na vimelea hawa ni kudumisha usafi, usafi wa mwili na usafi wa makazi. Tukija katika kimelea mwingine tuna rubaa. Tunaposema rubaa, huyu ni kimelea ambaye hupatikana sehemu zenye majimaji, na kimelea huyu hupenda kufyonza damu, na baada ya kufyonza damu huwa hakai ndani ya mwili wa binadamu, huwa anafyonza damu kisha anaingia ndani ya maji au anaingia sehemu zenye majimaji. Na kimelea huyu huathiri wanyama na hata binadamu. Tukija kimelea mwingine tunafunza au vilevile hujulikana kama tekenya. Tekenya au funza hupenda kupekecha miguu ya binadamu na kuishi humo. Wakati mwingine utapata wale funza au tekenya wakiathiri miguu, hasa vidole, huwa wanafanya baadhi ya waja wasimudu ama wasiweze kutembea vyema. Kimelea anayeathiri, anayepeketa miguu au vidole vya miguu au mikono ya binadamu.
Huitwa funza au tekenya na huishi humo ndani. Tukija papasi, papasi ni kimelea ambayo hufanana na kunguni, lakini mkubwa na mweupe, naye hupenda kufyonza damu, kisha yeye mwenyewe haishi ndani ya mwili wa kiumbe. Tukiondoka kwenye papasi, tuna utitiri. Utitiri ni vimelea ambao huathiri ndege. Mfano wa ndege hawa ni kuku, hasa wanaotaga. Huwa wanafyonza damu kwenye miili ya ndege hawa. Kisha tukija kimelea mwingine, tuna mnyoo au chango. Ni kimelea ambayo huishi tumboni ama kwenye uchengelele au tumbo mdogo wa binadamu na baadhi ya wanyama. Na kimelea huyu huwa ana vila vyakula ambavyo binadamu huvila vikiwa pale kwenye tumbo au kwenye mchengelele, na hatimaye huweza kuathiri kiumbe au binadamu au mnyama. Tukija mbu, huyu ni kimelea ambaye yajulikana sana, na kimelea huyu hutambulika kwa kusababisha ugonjwa kama malaria, ugonjwa wa matende na homa ya manjano. Lakini ugonjwa ambao husababishwa zaidi na mbu ni malaria ama malaria. Kisha tukija mwisho, tuna kimelea anayefahamika kama bungo. Bungo vilevile hufahamika kama pange au ndorobo au chafuo. Kimelea huyu husababisha ugonjwa wa kulalalala, na ugonjwa huo ndio tunauita malale. Msikilizaji, mtazamaji na mwanafunzi mpendwa, umeweza kufahamu kuwa kimelea ni mdudu anayeathiri kiumbe, ama ni wadudu wanaovamia viumbe au wanaotegemea viumbe kwa makazi, malazi au hata vyakula. Na katika vimelea hawa tumesema tuna kimelea ambayo hupatikana sehemu za majimaji. Kimelea huyu hujulikana kama ruba. Kimelea ambayo hupatikana kwenye nywele chafu na nguo chafu huitwa chawa. Kimelea ambayo hupatikana vitandani na ambayo hufyonza damu huitwa kunguni. Kimelea ambayo hupatikana kwenye utumbo mdogo huitwa mnyoo au chango. Kimelea ambayo hupatikana kwenye miili ya kuku hujulikana kama utitiri. Vimelea ambao hupekecha miguu ya binadamu au kwenye vidole na kuishi humo ndani hujulikana kama funza au tekenya au bombwe. Kimelea ambayo husababisha ugonjwa wa malaria ni mbu. Naye kimelea ambayo husababisha ugonjwa wa malale ni huitwa bungo, chafuo au ndorobo au pange. Vilevile tusisahau tuna papasi ambaye tumesema ana umbo kama kunguni lakini mkubwa kidogo na mweupe, ambaye vilevile hupenda kufyonza damu ya viumbe. Kisha tukija kupe, tukasema mara nyingi huathiri mifugo wanaofugwa, na kujikinga na kupe ama kuwakinga mifugo hawa dhidi ya kupe huwa wanaogeshwa kwenye majosho. Natumai umejifunza kimelea ni nini, vimelea mbalimbali na wanayoyasababisha. Na ningetaka sana vilevile usahau kuna kimelea ambayo husababisha ugonjwa wa kichocho. Twajua ugonjwa wa kichocho husambazwa na konokono majini, lakini yule mdudu ama yule kimelea ambaye husababisha ugonjwa huo wa kichocho hufahamika kama kisalisali. Kwa hivyo kuongezea kisalisali, baini vimelea wote na wanachokisababisha, wanapoishi na wanayoathiri, na kuhimiza twende pamoja kwenye somo ama kwenye Mada yetu ama msamiati wetu wa pili, baada ya vimelea tuangazie vikembe. Ningetaka hapo ulipo utafakari na pofuta uniambie vikembe ni nini. Baada ya kunieleza tutaweza kuelekea. Aha, natumai baada ya kufuta umeweza kunielekeza ama kunieleza pale vikembe ni nini. Na tunavyojua vikembe ni mzawa wa kiumbe fulani au hali fulani. Tunaposema mzawa yamaanisha mzaliwa, yaani kuna mzazi ndio tupate kikembe. Kwa hivyo kikembe sitaki kusema ni mtoto, kwa sababu nikija mtoto nitegemea binadamu pekee. Kwa hivyo ni mzawa wa kiumbe fulani au hali fulani. Tunaposema kiumbe, tunajua viumbe, kuna viumbe mbalimbali. Kuna wanyama, wadudu, binadamu na kadhalika. Wale ndio viumbe ambao tunazungumzia sifa zao. Lakini tukija katika hali mbalimbali, si kosa katika Kiswahili kuulizwa mtoto wa meza. Na tunaposema mtoto wa meza, ni meza ikiwa juu, kuna sehemu ambayo huwa inavutika, sehemu ambayo yavutika kisha unairudisha ndani kwenye meza, hiyo ndio tunaita saraka au adhiari. Kwa hivyo ukiulizwa mtoto wa meza ni saraka au adhiari. Kisha wakisema mtoto wa jicho, mtu akiwa na jicho, hiyo sehemu nyeusi, kisha uone sehemu ndogo tu ambayo imetokeza, tunasema mtoto wa jicho ni kingo. Mbali na hayo ya hali, tunajifunza vikembe mbalimbali, na vikembe hawa ni wa viumbe mbalimbali, wanyama na wadudu, tukijiongezea sisi kama binadamu. Kwa hivyo moja kwa moja kuna kiumbe au hali ambayo nimekutajia ya meza na jicho. Tukija mtoto wa simba au kikembe cha simba, ili tusimuite mtoto. Ukiulizwa kikembe cha simba usidhubutu kusema mtoto. Ukiulizwa kikembe cha ng'ombe useme mtoto. Kuna jina na majina hayo twende pamoja ili uweze kuyafahamu. Kwa hivyo mtoto wa simba au kikembe cha simba huitwa shibli au kibwai. Hicho ndicho kikembe cha simba. Tukija kikembe cha binadamu au mtu au mja, sisi binadamu kikembe chetu huitwa mtoto. Mtoto, kama hutamwita mtoto unaweza mwita mwana, mwana. Na wengine wakiongezea kiwa mdogo sana, malaika. Tukija bata, kikembe cha bata huitwa kiyoyo. Kwa hivyo cha bata ni kiyoyo. Tukija kikembe cha kuku huitwa kifaranga. Kifaranga. Tukiondoka kuku, najua wengine watasema kuku ni ndege. La, ndio ni ndege, lakini tukija katika vikembe, kumbuka tulisema ndege, wanyama, wadudu na binadamu. Kwa hivyo baadhi huwa tunapata vikembe vya moja kwa moja. Kwa hivyo tukija ndege au nyuni huitwa kinda, wingi makinda. Kikembe cha nzi ama mzao wa nzi huitwa buu. Buu. Mzao wa nzi huitwa buu. Tukija kipepeo, mzao wa kipepeo huitwa kiwavi. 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 Nyuki ama kikembe cha nyuki, mtoto, ambapo tulisema mtoto awe wa binadamu, mzao wa nyuki, kikembe cha nyuki ni jana, huitwa jana au chana. Kikembe cha ng'ombe, ng'ombe huitwa ndama. Ndama. Kikembe cha mbuzi, mbuzi huitwa mwanambuzi au kibuyu.
au mwanambuzi, mwanambuzi, mwanambuzi. Kisha kikembe cha punda, mzao wa punda hujulikana kama kihongwe, kihongwe, kihongwe au kiongwe, kiongwe au kihongwe. Mzawa wa farasi huitwa kiteki, kiteki. Kisha tukiondoka mzao wa farasi, tunaweza unganisha mzao wa punda na farasi. Hawa wawili yawezekana wa kiume awe punda, wa kike farasi, au tugeuze wa kike farasi, wa kiume punda. Basi wakipata mzawa au kikembe huitwa nyumbu, huitwa nyumbu au bagala, au bagala. Kwa hivyo ukiulizwa kikembe cha punda na farasi huitwa nyumbu au bagala. Wakiuliza cha punda pekee huitwa kiongwe au kihongwe. Tukizidi kukunjua masafa, kikembe cha nyoka, wengi huwa na mazoea kusema mtoto wa nyoka ni nyoka katika methali naam, lakini mzao wa nyoka au kikembe cha nyoka huitwa kinyemere. Natumai utalikumbuka neno hili kinyemere. Kisha tukija chui, kikembe cha chui ni kisui, huitwa kisui, kisui, kisui. Tukija fisi, kikembe cha fisi au mzao wa fisi ni bakaya. Kwa hivyo tunaandika pamoja bakaya, bakaya. Tukija samaki, kikembe cha samaki huitwa kichengo. Mwana, si mwana, samahani, mzao wa samaki ni kichengo, kichengo. Kwa hivyo tunaandika pamoja kichengo, kichengo. Kisha papa, papa, aina ya samaki papa hujulikana kama kinengwe, kinengwe. Kwa hivyo mzao wa papa kinengwe. Tukija chura hujulikana kama kiluilui, kiluilui. Tukija mbu, mbu hujulikana kama kiluilui vilevile, kiluilui au kiluilui. Sababu ya kusema hayo ni kuwa chura akitaga yai, baada ya muda utapata kitu cha hivi, ni kama kina kichwa na mkia. Vilevile mbu akitaga yai utapata vilevile kuna kitu cha kichwa kisha ya tofauti ni kuwa cha chura ni kikubwa ukilinganisha na cha mbu, lakini maumbo yote ni sawia. Ndio sababu tunasema kikembe cha chura ni kiluilui, cha mbu ni kiluilui. Kwa hivyo pale usichanganyikiwe, yaelewe vivyo hivyo. Tukija kikembe cha ngee, ngee ni mdudu mwenye kikia cha sumu. Yule mdudu ana mkia ama ana kikia ambacho kina sumu. Kikembe cha ngee huwa tunasema ni kisuse, kisuse. Kwa hivyo tuandika pamoja kisuse, kikembe cha ngee. Tukija nzige, nzige hawa ni wadudu ambao huwa wanavamia mazao shambani. Chakula chao vilevile ni nyasi kwa wingi. Na nzige mzao wake ana majina tofauti. Moja tunaweza muita kimatu, kimatu. Pia tunasema matumatu, matumatu, matumatu. Zaidi ya matumatu tunasema ni maige. Zaidi ya maige tunasema ni tunutu au funutu. Kikembe cha nzige, nasisitiza, kina visawe, huitwa kimatu.
Matumatu, maige, funutu au tunutu. Kwa hivyo yawezekana wakuulize yupi kati ya hawa si kikembe cha nzige. Kwa hivyo kumbuka majina hayo yote: tunutu, matumatu, maige, funutu. Tukiondoka kwenye nzige tuna sungura, ambapo tunasema mjanja kama sungura. Kikembe cha sungura kina visawe vitatu. Moja tunamuita kituju, kitungule au kititi. Kwa hivyo tuandika pamoja kituju, kituju au kitungule, kitungule au kititi, kititi. Tukija mdudu, wajua tulitaja baadhi ya wadudu kama nzi, nyuki, hata nzige ni mdudu, hata nge ni mdudu. Lakini wakiuliza tu kwa kujumuisha tu, kikembe cha mdudu ni king'onyo, na tunaandika pamoja king'onyo pasipo kusahau alama ya ritifaa. Kwa hivyo tunasema king'onyo. Tukija nguruwe, kikembe cha nguruwe hujulikana kama kivinimbi, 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 kikembe cha nguruwe. Tukija ngamia, ngamia mzawa wa ngamia ni mirihi. Kwa hivyo tuandika pamoja mirihi. Tukija njiwa, kumbuka tulijumuisha ndege wote, tukasema kama ni kwa kujumuisha ndege wote au nyuni ni kinda. Lakini tukija hapa tutamke njiwa, kikembe chake huwa ni njiwa kipura. Kwa hivyo tunaandika kipura, kipura. Kisha tai, hatuzungumzii tai basi, twazungumzia tai, ndege alaye mizoga. Ndege huyo mzao wake au kikembe chake ni tai ni kikangazi, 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 kikangazi. Tukija ndovu, najua kikembe cha ndovu wengi hupenda kuchukulia tu kwa kuiga Kiingereza, wakisema kikembe cha ndovu ni ndama, lakini nakuelekeza kuwa Kiswahili zaidi ya kusema ndama ndiyo yakubalika, si kosa, lakini kisawe chake ni kidanga. Kwa hivyo kikembe cha ndovu kidanga, kidanga. Na vile vile tukiondoka ndovu tuna kondoo, ambapo unaona pale kondoo, kondoo yule mnyama anayefugwa nyumbani, kondoo ana kikembe chake. Na natumai napofuta hapa mwenyewe unatafakari kuniambia kikembe cha kondoo au mzawa wa kondoo. Kwa hivyo tukielekea kondoo pale 30, kondoo, mzao wa kondoo tunasema ni mwanakondoo, moja kwa moja mwanakondoo, mwanakondoo. Na vile vile ana kisawe chake huitwa mwanakondoo au katama, katama. Kwa hivyo ukiulizwa mwana wa kondoo ni mwanakondoo, au kikembe cha kondoo, mzao wa kondoo ni mwanakondoo au katama. Tukielekea katika mamba, yule mnyama wa majini, mnyama ambapo najua wengi huwa anasema kuwa yawezekana hana ulimi, eti yeye mwenyewe ana meno ambayo huonekana kama ama yamepangika kama msumeno. Yule vile vile mamba ana mtoto wake, ana mzao wake, ana kikembe chake. Kwa hivyo tukienda hiyo 31 mamba, mamba tutasema kisa ama mzao wake au kikembe chake ni kigwena. Kwa hivyo mamba kigwena, mamba kigwena. Pale tu ndani ya maji vile vile kuna mnyama Ambayo hujulikana kama nyangumi. Nyangumi. Nyangumi mzao wake au kikembe chake ni kinyangunya. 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 Tukizidi kupiga hatua, tapata pia kuna nyani. Nyani, ili utofautishe nyani yule mnyama, hatusemi nyuni ndege, nyani kikembe chake ni kigunge. Kigunge. Na katika kutamatisha vikembe hawa, tuongezea kikembe cha watu wa asili tofauti tofauti. Sipendelee kusema watu wa rangi tofauti, kwa sababu hapo utapata wengine wakianza kusema wengine ni wa manjano, wengine ni wa kijani. La hasha, twazungumzia asili tofauti, ambapo unaweza pata Mwafrika na Mjapani, unaweza pata labda Mwarabu na Mzungu na kadhalika. Iwapo atapata mtoto pale, kwa sababu ni binadamu au kikembe, tutamuita watu wa asili tofauti, huitwa Suriama au Shombe, Shombe au Chotara, pia tunaita chotara, chotara au hafukasti, hafukasti, hafukasti. Yule ni mzawa wa watu wa asili tofauti. Na mwisho wakikuuliza mzawa wa mtumwa hujulikana kama mjoli. Mwanafunzi mpendwa, mtazamaji, msikilizaji, natumai umeweza kubaini mwanzo wa somo letu tulipoangazia vimelea na sasa vikembe. Umejua tofauti ya vimelea na tofauti ya vikembe, na ukaweza kujifunza kuwa kuna vikembe ama kuna majina mbalimbali ya vikembe kutegemea kiumbe au mzazi. Hapo ndipo tutakapofikia mwisho wa vikembe pamoja na vimelea, na kukumbusha kuwa unapozidi kujielimisha kwa haya, usisahau kusubscribe. Kumbuka, unaposubscribe ama unapobonyeza kile kikasha kimeandikwa subscribe, ya kuwezesha kuzidi kujifahamisha mengi na kupata video hizi kwa wakati unaofaa pasipo kuchelewa. Usichelee, kwa sababu ukichelea huenda utapata wengine wamepiga hatua, nawe pia unaweza wapiga hatua pamoja nao. Nimekuwa mwalimu wako mwelekezi wa somo la leo, Yusuf Bahati. Hadi kipindi kijacho, nakwambia usibanduke kwenye masomo mtandaoni. Hapa ndipo nyumbani, hapa ndipo penye uhondo halisi wa Kiswahili. Kwa hivyo zidi kuwa pamoja nasi. Kwa heri.